Kauli ya waziri wa michezo kutokea Italia inaanza kutekelezwa leo baada ya kutoa tamko kwamba mazoezi ya vilabu vyote 20 vya ligi kuu soka nchini Italia, Italian Serie A, yaanze siku ya leo Mei 18. Lakini kwa Cristiano Ronaldo, mshambuliaji wa klabu ya Juventus, itakuwa ni tofauti kwa sababu baada ya kutoa Turin pale na ulinzi mkubwa, basi alilazimika kukaa karantini kwa siku 14, na siku ya leo Mei 18 basi Ronaldo ndio anamaliza ile siku yake ya 14 kukaa karantini, na kesho rasmi atalazimika kwenda kupimwa ugonjwa wa COVID-19, na akiwa salama kabisa basi anaweza kujumuika na klabu yake ya Juventus kwa ajili ya mazoezi ya pamoja kwa kumalizia mechi ambazo zimesalia ligi kuu soka nchini Italia, Italian Serie A. Kwa hiyo kesho tushuhudie kwamba Ronaldo akiwa anapimwa ugonjwa wa COVID-19 na ili kuweza kupata ile green light kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi ili kumalizia mechi ambazo zimesalia. Lakini inabidi ufahamu kwamba vilabu 20 vya ligi kuu soka nchini Italia ndivyo vilipiga kura kwamba ligi imaliziwe kwa mechi ambazo zimebaki, na baada ya kukubaliana basi Waziri Giuseppe Conte ameshatoa tamko, na siku ya leo tarajie kuviona vilabu 20 vikiwa vipo katika viwanja vyao vya mazoezi kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi. Lakini Ronaldo siku ya leo hatojumuika na klabu yake ya Juventus kwa sababu ndio siku yake ya mwisho ya karantini, na kesho anakwenda kupimwa virusi vya corona. Tunafahamu kwamba Ronaldo aliposafiri kuelekea Ureno kwenda kumtazama mama yake ambaye alipata tatizo la moyo kidogo, alilazimika kubaki huko huko baada ya kuwa na ongezeko kubwa nchini Italia kwa waathirika wa virusi vya corona, na baada ya kwenda kutulia huko kisiwani kwake Madeira. Kwa hiyo alivyorudi bana, lazima atekeleze sheria. Akigundulika hana maambukizi, basi siku ya Jumatano anaweza kujumuika na klabu ya Juventus kwa pamoja, kina Paulo Dybala, Blaise Matuidi, Daniel Rugani, Cuadrado, Douglas Costa na wengineo kwa ajili ya mazoezi ya pamoja kwa mechi ambazo zimebaki. Lakini mwanamichezo, kwa msimu huu bana, kumekuwa kuna utofauti mkubwa kwa sababu Juventus hii ni raundi ya pili, bado ngoma imekuwa ni ngumu kwelikweli kwa sababu Lazio, Internazionale Milan wote hawa wana nafasi kubwa ya kutoa taji la Serie A. Kwa hiyo kwa msimu huu bwana, kumekuwa na utofauti kidogo. Drop your comment hapo chini uniambie bwana, nani ambaye unahisi anaweza kuwa bingwa wa Serie A kwa msimu huu, kwa sababu wote hawa watatu nafasi zao bwana wameonekana kuwa na nafasi kubwa za kutoa taji hilo. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe YouTube channel yetu, gusa hiyo alama ya kengele, unakuwa wa kwanza kila siku kupata story yote ile ambayo nitakuwa nimekusogezea ya kimichezo. See ya next time, we out you.